Jamani viongozi nisikilizeni. KMC kama tunataka ubingwa tucheze KMC. Unamwacha Yanga anatanua peke yake hapo. Atafunga sana pale. Wenzetu wamechukua wachezaji ambao ni quality. Wale waliokuwepo wameongeza quality kubwa. Wametoa pesa, wameinvest. Na ili wewe upate quality kubwa, invest pesa nyingi ili upate kitu kikubwa.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kuzungumza taarifa ambazo zimechukua nafasi kunako michezo, na kubwa kuliko yote ni Young Africans kurudi kwenye msimamo wa ligi kuu nafasi ya kwanza, Simba akifuatia nafasi ya pili, lakini wakiwa wamelingana alama kwa alama 9 ama pointi 9, lakini Young Africans akiwa na magoli mengi zaidi, magoli 11 katika michezo yake mitatu, lakini Simba mnyama magoli 6 na mawili ya kufungwa. Mchungaji, uko vizuri?
Tuko vizuri na tunashukuru Mungu maana tumepata point 9. Point 9 sio haba, ni point nyingi sana. Na hii itatusaidia sana katika mbio za kwenda kuchukua ubingwa. Yeah.
Itawasaidia kwenye mbio za ubingwa. Ila mchungaji, mara ya mwisho tumezungumza kwenye mchezo wa Simba ambao alipata ushindi, uliniambia ya kwamba Young Africans akicheza mchezo wake anarudi alipo kuwepo, yani juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nini ambacho ulikiona kwa Young Africans ambayo jana imemsimamisha JKT Tanzania?
Ile kumbe bado naikumbuka mpaka leo.
Naikumbuka mchungaji.
Nilisemeje?
Ulisema Yanga akicheza mchezo wake anarudi juu, na kweli amerudi juu. Ukuona kama JKT anaweza akamsimamisha Young Africans na Simba mkaendelea kubaki kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC?
Haina uwanja. Ule uwanja wa KMC ni rafiki sana kwa Yanga Afrika. Sana. Ni rafiki sana kwake. Na pili, kuna vitu Yanga ameviweka pale ambavyo inabidi nikavifanyie kazi. Umeona? Hivyo vitu vimesababisha Yanga aweze kushinda magoli mengi na kuendelea. Yeah. Kwa hivyo vitu ambavyo ameviweka pale ndio vimesababisha Yanga apate ushindi mkubwa. Tokea kipindi cha kina Okello, watu hawajastuka tu. Okello sio anazunguka kila saa mpaka anavaa miwani. Si kwa KMC hapo hapo.
Kabisa.
Si Yanga kwa anapata magoli matatu manne na kuendelea. Sasa ile hali bado inaendelea mpaka leo.
Ile hali
Inaendelea mpaka leo. Yeah. Na ile hali kama inaendelea mpaka leo ni kwamba itaendelea kutusumbua sana sisi wana Simba, kwa sababu Yanga ataendelea kupata magoli mengi akiwa KMC.
Yanga ataendelea kupata magoli mengi.
Ndio maana mimi viongozi na washauri tutoke Meja Isamuhyo tuje KMC.
Umeshatoka Uhuru, unataka tena mtoke Meja?
Kwani hata mwaka jana tulikuwa Meja tukaja nani? Twende KMC. Yanga alipo anatoa mguu na sisi tunaingiza mguu. Sio kumwachia gap huyu bwana.
Yaani unataka mrudi KMC?
Yanga walichungulia wakajua kwamba Uhuru si hatutoboi. Twende wapi? KMC. Sasa uone wanapata magoli mengi mengi. Na sisi twende pale pale wanapochezea Yanga.
Sasa kuna siri gani na KMC?
Mimi ndo nakueleza, viongozi walitoe timu kule. Wataniambia baada ya mechi mbili tatu, watasema mchungaji alizungumza. Tuchezee hapa KMC. Kule Meja siko.
Sio kwamba vile vilio vya gharama
Siko kuja mbili mbili na Yanga tulikuwa wapi? Si kule kule.
kwa Meja.
Sasa tuchezee pale pale KMC. Yanga kucheza naye KMC hana jinsi. Si umeelewa? Yanga kucheza naye KMC hawezi kujipindua kuliko kumwacha akawe peke yake pale KMC. Anajitanua peke yake pale, atafunga magoli mengi sana pale.
Kaji bwana, hili jambo jipya mimi unaniambia.
Si ndio nakueleza? Nyie hamuoni, nyinyi naona. Sisi tutoke kule, chonde chonde viongozi, tokeni kule Meja. Tuje KMC tuwe naye yule pale pale. Kama tunataka ubingwa.
Banane na Young Africa.
Pale pale. Vitu wanavyotumia vingine vitatufeva humo humo. Na maana yangu kusema hivyo. Lakini tukienda kule tukawaacha kule, tukatocha peke yetu kule. Hoja naelewa. Hivi nakumbuka Yanga kuna kipindi sisi tulienda Chamazi, Yanga akatufuata.
Nakumbuka vizuri.
Unajua kwa nini alitufuata?
Sijui.
Na baada hapo Yanga kutoka Chamazi akarudi wapi? KMC. Na sisi tukamfuata wapi? Tukapishana Yanga point hizi.
Mbili.
Haya, mwaka jana umeona. Yanga sisi baada kutoka wapi Meja tulivyokuja pale KMC. Baada kuwa na Yanga pale pale Ngadu tumepishana pointi ngapi? Pointi moja sijui. Maana yake ni nini? Sisi tukiwa pale Yanga hawezi kufanya lolote. Maana linamwathiri mpaka yeye. Sasa ndio nikueleze sasa hiyo kitu.
Anaathirika na yeye.
Yeye mwenyewe anaathirika, yote atakalofanya baya linamwathiri mpaka yeye. Si unapindua tu upande wa pili. Lakini kutuachia sisi kule Yanga pale ajitanua anavyotaka yeye. Tuhame kule tuje KMC. Mimi na maana yangu. Na kama mnielewi sasa hivi mtanielewa siku ninapokuja kwenda mbele.
Hayo mabaya yapi unasema yanafanyika KMC?
Mimi Uhuru juzi nilionya kwamba Uhuru hapafai, si ndio hivyo?
Wao wameenda Meja. Walikuwa warudi hapa KMC, sio kwenda Meja, KMC. Jamani viongozi nisikilizeni. KMC kama tunataka ubingwa tucheze KMC. Unamwacha Yanga anatanua peke yake hapo. Atafunga sana pale. Ili sisi tuwepo pale pale, ili yeye anachotumia Yanga kitatufeva hata sisi. Akifanya ubaya anajifanyia yeye mwenyewe. Mpira una mambo mengi, ubingwa ni vita. Kama ni vita tucheze KMC pale pale.
Mchungaji, wewe una misimamo migumu sana.
Mimi nakwambia kweli.
Yaani wewe uamini kwa kile ambacho kinaonekana uwanjani, unaamini uwanja.
Nakwambia hivi. Kuna ulimwengu mwingine unaoonekana na ulimwengu mwingine ambao hauonekani. Mimi nadili na ulimwengu ambao mwingine hauonekani, ambao mimi nauona. Mimi si nikwambia Yanga anarudi Jumatatu kileleni, amerudi akurudi.
Amerudi.
Kwa goli ngapi? Si nikwambia utapata goli 4. Amepata 4 kupata.
Pata 4.
Sasa ndio ninachokueleza tena, nakwambia hivi, sisi tuhame. Kama wamesikia vizuri hivyo waambia. Wamehama wapi Uhuru? Kama Uhuru ilikuwa tuende moja kwa moja KMC pale pale. Anacheza Jumanne, sio anacheza kesho yake. Cha kutuzuru ilikuwa hakuna, ukiweka kibaya kinamzuru hata yeye.
Kwa kama watafanya ubaya, utamkuta.
Unamzuru hata yeye mwenyewe. Sasa wewe unakaa nyumba ya tatu. Mwanao unatakiwa hivi akae nyumba ile ile ya mchawi ile ile. Kama keka dawa na yeye anaua kwake. Kama anaweka dawa na watoto wake nao wanakufa. Sio tunakula wote.
Kama ndio ile wanakuambia mpe mwanao akulelee
Mchawi mpe mwanao. Sasa unamsema unaweka separate. Sasa unaenda Meja, Meja unaweka ugumu. Meja pagumu, pagumu, Meja pagumu.
kwenye jumba jeupe.
Pagumu. Wewe umeona michezo tuliochezwa Meja kule. Mara ingie nyumba ya tatu, mara si wafanyeje? Tukakosa ubingwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ujumbe huu ufike, najua viongozi watanisikiliza. Turudi KMC.
Mchungaji, tunawashuhudia Yanga kwenye michezo yao mitatu, ushindi kwao sio wa wasiwasi. Lakini kwa upande wa Simba mechi inaisha kwa dua na sala. Kwa upande wako Young Africans anastahili kukaa pale juu na ubora anaoonyesha mpaka hivi sasa?
Anastahili, ana wachezaji quality kubwa. Yeah.
Simba quality haipo.
Ipo lakini haina second.
Second ukimaanisha akitoka mtu aingie mtu.
Exactly.
Kwani toka Mpanzu anaingia Dumbia.
Haya, nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Leo Libasa akiumia kuna winga ambaye ana quality kama Libasa?
Sijaona.
Leo Ura akiumia kuna quality kama Ura?
Utamchukua Mpanzu akae winga ya huku.
Leo Chama akiumia kuna quality kama Chama? Sio, unaelewa mpaka hivyo. Leo Dirok imetokea bahati mbaya mpaka kadi nyekundu akaumia, akapata injury. Kuna mtu kama Dirok?
Mtihani huo.
Leo aumie Ture. Kuna aina kama Ture? Sasa wana Simba wana tabia ya nikizungumza wananiona kama mimi sijui. Wewe ndio uipendi Simba, mimi ndio naipenda Simba kwa sababu nazungumza ukweli. Si umeelewa? Sisi tukipata quality second
Second quality.
kwamba huyu anaumia, hakuna cha kupoteza. Wewe unanielewa? Lakini
Yaani anaumia Libase,
anaingia chombo kingine zaidi ya Libase.
hicho ndio unakitaka.
Ndio ile referee mpaka na kocha anatupa taulo, atakaye daka ndo anaanza. Kila mtu quality. Wewe unanielewa? Lakini
Kwamba mimi sitaki ubinafsi.
kwamba anarusha taulo, atakaye daka ndo anaanza. Kwa sababu kila mtu ana quality kubwa. Bwana nisoma mpaka hapo.
Na kusoma mchungaji.
Ndio kitu nilikuwa nakitaka ndani ya Simba. Sasa safari hii sisi ni kuendelea kumuomba Mungu mchezaji asipate injury au asiendelee kupewa kadi nyekundu ili tubaki katika ubora wa wachezaji wale wale. Na mwisho siku anachoka. Mbona unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa angalia upande wa pili. Kuna watu wana trot kama watano hawapo. Una mtu kama Mzinze.
Hayumo.
Hayumo. Si umeelewa? Una mtu kama Ziki.
Yupo pia.
Si umeelewa? Kuna mtu kama nani? Huyu beki. Anamuita nani? Jobu.
Bado kuna Selemani Mwalimu.
Bado kuna Selemani Mwalimu. Si umeona bwana? Kuna jamaa mmoja anaitwa Shehe huyo jana juzi nikajua kapiga na mkono sio na kichwa goli lile. Ni watu ambao wamekuja wameonyesha kitu. Kuna mtu anaitwa Suna Ngwanda, Suna Ngwanda.
Kangwanda huyo.
Huyo yao yao unaweza kusema ndo kasajiliwa upya.
Kwasi Atoula.
Sasa angalia namba yao yao. Angalia mtu kama leo Hussein Shabalala na Kamenchi. Umeona bwana? Boda boda yule anaanza.
Boka ndani.
Si umeelewa? Ni quality ambayo ni kubwa kiasi gani?
Mayday mayday.
Si umeelewa? Wenzetu wamechukua wachezaji ambao ni quality, wale waliokuwepo wameongeza quality kubwa. Wametoa pesa, wameinvest. Na ili wewe upate quality kubwa, invest pesa nyingi ili upate kitu kikubwa.
Ndio.
Ah, wewe hujanielewa hiyo sehemu.
Mimi nakuelewa mchungaji. Wekeza.
Toa pesa nyingi ili uweze kupata kitu kizuri. Na samani bwana, samani kuna kitu nazungumza ambacho sio Sio sawa. Mungu anisamehe.
Kitu gani sio sawa?
Nizungumze. Mfano wakati mimi kijana, ili uwe na pesa nzuri nyingi ndio unapata mwanamke mzuri zaidi, si hivyo?
Nzuri.
Sio hivyo? Kwa sababu mahitaji ni makubwa, atataka mwanamke ambaye ni ana matumizi yake mazuri, anajitunza kwa sababu una pesa. Si umeona? Ukiwa una hela utapata hawa wa kawaida. Maana unanielewa lakini.
Hapo nimekuelewa.
Samahani kwa msemo huu Sasa na sisi inabidi tungeinvest pesa nyingi kupata quality wachezaji wengi. Umeona bana? Kwa hiyo unakuwa huna wasiwasi kutafuta ubingwa, huna wasiwasi wa klabu bingwa barani Afrika. Kwani leo National anatuzidi wapi? Leo Pyramid anatuzidi wapi? Si quality wachezaji ambao ananunua. Wanakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Sisi mwaka huu quality ya dirisha dogo ndo tunayo. Dirisha kubwa tujapata quality kubwa kama dirisha dogo. Unaona, utanielewa.
Dirisha kubwa linaonyesha kufeli.
Dirisha kubwa limeleta watu ambao sio quality kama dirisha dogo lililopita. Kwa sababu quality tunamuona mchezaji siku moja tu. Si umeelewa? Libasse Waura, Chama. Si umeona bwana? Mpanzu. Ndio muhimili wa klabu mpaka sasa hivi.
Kupingi mchungaji.
Ndio muhimili mpaka sasa hivi ambao dirisha kubwa tulitegemea tupate watu kama wale ambao wamekuja kama second kwa ajili ya wachezaji kama hawa waliokuingia dirisha dogo. Hao walioingia dirisha kubwa wafanane na walioingia dirisha dogo, kwamba kiumia huyu hatuna tofauti. Ndio kitu tunachotaka kukifanya sisi. Bwana, unanielewa mpaka hapo?
Hapo nakuelewa vizuri.
Ndio kitu tunachozungumzia mimi hapa. Kwa hiyo la muhimu na la maana tuendelee kupa muda. Kumbuka tuna mashindano mengi. Kumbuka ligi ni ndefu. Kumbuka kuna klabu bingwa. Kumbuka kuna makombe hapa katikati. Inabidi dirisha dogo tuingie tena sokoni tafuta watu wenye quality kubwa.
Na hawa waliopo?
Wenye quality kubwa ambao watapishana na hawa. Kwamba namba kama namba Libasse na wachezaji kama hawa wawili. Namba Chama na wachezaji kama hawa wawili. Ilibidi tena tumrudishe mtu dirisha dogo ambaye alitoka kaenda South Africa kidogo asirudi. Nani? Maema. Kwa hiyo quality ya dirisha dogo ndio inayotubeba, ya dirisha kubwa hakuna. Dumbi akaja tukategemea mpaka sasa hivi labda na goli mbili na goli moja anaanza kushtua. Naye sasa hivi bado tunamsikilizia. Kwa hiyo inabidi za utumiwa dirisha dogo wakupe nini? Matokeo. Huyo ambaye dirisha kubwa amekuja dirisha kubwa bado unaendelea kumsikilizia. Ndio ninachozungumza mimi hapa. Kwa hiyo mpaka wewe una akili ya kunisikiliza. Kama una akili ya oya oya huwezi kunielewa. Ndio ninachosema mimi hicho.
Kwa hiyo kumlinganisha Peter Shalulile na Dumbia sasa hivi mtaacha, kwa maana Peter Shalulile ana magoli mawili mpaka hivi sasa.
Kutangulia sio kufika. Lakini ukweli tuseme kwamba quality ya Shalulile tuliyomjua, tumewahi kumuona, amewahi kuchukua tunzo, anachofanya yeye ni marejeo tu. Dumbe mimi sijawahi kumuona, ndio first time. Kwa hiyo tukiendelea kumpa muda inabidi wale wa zamani ndio watumike, kwa sababu tunaendelea kumpa muda huyu bwana. Wakati sasa hivi inabidi tuanze kutuonyesha ndio wao inabidi warudi.
Mpanzu.
Ndio ninachosema mimi ndani ya Simba. Lakini yote juu ya yote, muda ndio utakuja kuamua. Muda ndio utakuja kuamua kinachoendelea ni nini.
Huyu kocha wa Young Africans maneno yake na kauli zake, wewe unazitafsiri vipi?
Kwa quality Yanga ambao wameinvest, mwalimu sio issue hata kama alikuwa hayupo. Ungemleta hata msaidizi ingefanya vizuri. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji wa kaliba kubwa, kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuamua hata mechi. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Sio issue ya mwalimu. Mwalimu ni kigezo tu. Pale hata ungemweka Minziro.
Pale Yanga fanya vizuri.
Kwa sababu wachezaji sio watu wenye quality kubwa. Wewe juzi nimeangalia walivyoongozana pale, nikaangalia wameongozana. Nikamwangalia huyu jamaa yule shehe yule. Umeona?
Matule.
Nikamwangalia yule Kangwanda.
Kangwanda.
Nikaangalia mayao yao upya tena. Sababu inabidi
Kwasi Atoula.
haya, nikatoka hapo nikamwangalia Peter.
Kwani Shalulile.
Nikatoka nikamwangalia Max tena. Sababu Max tena anakaa kama ndio ana mchango mkubwa ndani ya Yanga.
Max anaonekana na vitu vipya tena.
Alafu kuna ule Mkenya.
Duke Abuya.
Abuya. Yesu ndio captain Umeona?
Kabisa.
Alafu kaudi huku nyuma tena. Kuangalia yule jamaa yule mwenye miguu kama ngongoti yule.
Zungumzia nani? Boka Mayday Mayday.
Akipiga hatua yuko kule. Kama kashabalala bench.
Boda ile.
Boda boda kama kawashi bench. Kiangalia winga ya huku. Sina watumia yao. Kwa winga ya yao, winga ya yao, winga ya nani? Ya Boka. Uzoefu wa Mwamnyeto pale katikati. Pamoja na Koplo.
Baka.
Unaelewa haya? Unaelewa kitu? Kule muunganiko. Hasa una benchi anasubiria Dickson Job.
Alafu hapa juu anasubiria bodaboda mwingine Mzinze. Umeona? Alafu tena hapa juu unamsubiria nani? Aziki.
Hatujawazungumzia kina Mwijage hapa.
Sasa hiyo ndio nakwambia ndio second. Umeelewa? Ndio ile naipigania mimi ndani ya Simba. Second hiyo hiyo. Sasa huku second ya Dumbia Mgunda.
Kabisa.
Si ndio hivyo? Second ya Chama ni captain wa zamani wa Coastal Union.
Bakari Msimu.
Second ya Chilambo. Tu Chilambo ndo second eh? Eh.
Second chini.
Yeah. First
First anaanza Shomari.
Duchu.
Anaanza Shomari afu anafuata Duchu.
Yeah.
Afu ndo anakuja Chilambo.
Umeona kazi hizo? Umeona, na twende taratibu. Alafu huku upande wa kushoto huyu aliye juzi alipewa kadi nyekundu nani? Nani?
Anthony Mligo.
Mligo. Yule ni second, first au ndo second?
Kibabage.
Kibabage ndo first. Sasa angalia Simba. Angalia pale katikati sasa. Chama ndo first. Second ndio nikwambia kutoka. Haya. Oura ndo first. Second kutoka South Africa. Naona kama ana kitambi yule bwana. Nani yule?
Mahalwa.
Mahalwa.
Resto yule.
Umeona anakwambia ndo Umeona?
Kama ana kitambi. Shaka na kitambi.
Nikwambie mpira unachezwa hadharani. Mtu akifanya vizuri hakuna mtu anaweza kadauti. Mimi ndo ninachozungumzia hapa. Sasa hawa ndo nataka wakupe klabu bingwa kupeke nusu finali. Kwa jicho la haraka haraka wewe unaona kweli nusu tunaenda hapo. Hao mengine tumwachia Mungu.
Shaanza kuona mashaka.
Sio, unanielewa mpaka hivyo? Sasa nimekueleza ya kule na ya huku. Tumwachie Mungu.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, asante.